Mtazamaji, karibu tena siku ya leo tujifunze kama kawaida masomo haya ya kina choleric, kina sanguine, kina phlegmatic. Sasa leo tunaangalia uzuri unaopatikana katika kikundi hiki ambacho ni kikundi cha nne, na kikundi chenyewe kinaitwa phlegmatic. Kikundi hiki sifa zinazojitokeza kulingana na tabia ambazo hawa watu wanazo, ni sifa zao ni hizi hapa, kama sifa chanya zao ama uzuri walio nao hawa ni huu. Kikundi hiki ni watu wenye utulivu sana. Wote wanaopatikana katika kikundi hiki ya phlegmatic ni watu watulivu sana. Ina maana kwamba kama hujawachokoza, ni watu watulivu sana. Hawapendi kuingiliana na watu, kuwachokoza watu, ni watu watulivu sana. Hawapendi fujo kikundi hiki. Wale watu wote wenye wako hapa. Ndio maana wakati nilianzisha mada ama nilianzisha masomo haya, nilianza kusema ni kikundi ambacho watu wengi ama makundi yale mengine wanatumia nafasi yao kuwanyanyasa wale ambao wanapatikana katika kikundi hiki kwa sababu ya upole wao. Kikundi hiki hupenda suluhu. Ina maana kwamba ni watu wa amani sana. Hata ukiwakosea, wao wanakuomba msamaha. Wao wanatafuta amani. Hawapendi kubebana na grudges, kubebana na mambo ya jana. Wao ni watu wanatafuta amani wakati wowote. Kikwazana na wao, wanatafuta suluhu. Ni wakarimu sana mno hawa watu wanaopatikana hapa, ni wakarimu. Tulisema ni watulivu, hawapendi fujo, hupenda suluhu, ni wakarimu hawa. Huficha hisia zao, ni watu wanaficha hisia zao. Hawataki kujionyesha kwamba wao wana hasira, wao wana hiki na hiki kama yale makundi mengine. Lakini wao wanaficha hisia zao, hata kama wamekwazwa namna gani. Wao wanajaribu kuzuia isionekane ama hali ile isionekane, hata kama wamekerwa. Ni wasikilizaji hodari. Ina maana kwamba ukiwa na mtu aina hii, kukupa masikio kwake anatoa tu vizuri. Anakusikiliza kwa makini. Ni watu wanapenda kusikiliza sana. Ni waaminifu sana wale wanaotoka katika kikundi hiki ya phlegmatic. Ni watu ambao wanapenda kuwa wasikifu. Ni watu ambao ni waaminifu. Hawana mambo yao yanaenda sawa sawa, sio wale watu ambao na mambo yao yanaenda segemnege ama wanaenda zigzag. Wao ni mambo yao ni straight. Ni watu wanapenda ukweli, ni watu wanapenda mambo yao yawe wazi. Hawapendi kwenda kando kando kama yale makundi mengine. Kwa hivyo tumejifunza huu ndio uzuri ambao unapatikana katika kikundi hiki ama kwa wale watu ambao wanapatikana katika kikundi hiki. Huu ndio uzuri unaopatikana kwao. Tutakuja baadaye pia kusoma ama kuyapitia ubaya unaotoka ama unaoashiriwa nao. Tutapitia pia huo ubaya, tutaangalia ubaya wao ni upi. Asante. Kwa hivyo tutaendelea kujifunza. Pia tutaweka ubaya wao ama mapungufu yao hapa, tujue ni yapi. Asante. Mungu akubariki.